Kuwafukuza kabla hawajaondoka, akawaita haraka watoto wadogo na waje kwangu. Fukuze watoto wadogo na waje kwangu.
Praise God. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Ephesians chapter 6 verse 9. It says, "Arise as a come and let us shine." Thank you. Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 19 verse 14. It says, Jesus said, "Leave the children come to me and do not stop them."
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Yohana Mtakatifu mlango wa 12, mlango wa pili, mstari wa 19 inasema, Yesu akajibu akawaambia, "Livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitaliinua."
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, "My son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do."
Tutapata wimbo moja sote tutaimba kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Latifa Musa, nina wimbo I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up and and I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up and and I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up and I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up and I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up and I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my Bwana mjere ni mie Musa. Ni mie Musa Bwana mjere ni mie Musa. Ni wala nono jale, ni wala nono. Ne ok ang'eyo kongo bede richo ne ok ang'eyo. Ne ok ang'eyo kongo bede richo ne ok ang'eyo. Ni wala nono. Mama gi baba wuok mos gidhi kajuoga. Mama gi baba wuok mos gidhi kajuoga. Ne ok achango jale ni wala nono taya. Ne ok achango jale ni wala nono taya. Thank you.
Tuwapigie watoto makofi mazuri. Tuombe kwa ajili ya watoto. Tunafunga macho sote. We close our eyes. All of us. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wetu hao ambao umewaleta miongoni mwetu. Asante Bwana kwa nyimbo nzuri, asante Bwana kwa memory verse ambazo wameendelea Bwana kila Jumapili kutuelezea vile inavyotakikana kulingana na neno lako. Wajalie neema na hekima katika maisha yao ya utoto, na roho zile huja kunasa watoto wetu Bwana hazitakuwa ni sehemu ya watoto hao. Mahitaji yao kwa jumla Bwana wakumbuke wakiwa wengine wanasoma. Wajalie Bwana akili, na vile ulivyotuahidia watoto wetu hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa Bwana. Wacha Bwana hekima itokayo kwako ya kutambua maneno anayofundishwa shuleni ikawe juu ya maisha yao ndani yao, na neno lako Bwana lisiwapungukie. Yale yote wanaofundishwa na mwalimu wao wa Sunday school Bwana, wacha neno hilo kalipande ndani yao Bwana, likawe limeanguka katika Bwana mchanga ulio na rutuba, ili wakapate kukujua na kukupenda na hata kukombolewa katika utoto wao. Saidia Bwana wazazi wao wanakuwa na baraka za kuweza Bwana kuwahudumia mahitaji yao. Wacha Mungu ukabariki kila mzazi, ili watoto hao wakapate lisho bora, wakapate Bwana mahitaji yao yote, na nikakuone Bwana ukiwakuza katika njia ya kukujua wewe. Wabarikie waingiapo watokapo, wakiwa Bwana wako katika midterm Jehova, walinde na hatari zote e Mungu wangu. Wanaporudi shuleni next week Bwana tunawakabidhi mkononi mwako, na wale ambao ni wachanga wanaendelea kuwahudumia ukiwatenganisha na maroho yaliyogandamiza watoto wetu wadogo. Wacha Bwana wakawe wazima na kila mtoto akawe ni furaha kwa mzazi wake. Bwana tumeomba kama kanisa na tunawabarikisha mwako mikononi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wamama, karibuni.
Wote karibuni.
Wanaume wote wakuje mbele. Kwa Yesu hakuna mgeni, ukiwa mgeni njoo mbele. Tunaimba sote, wanaume wakuje mbele. Wewe umeingia ndani ya kanisa na wewe umevaa trouser kama mimi, kuja mbele. Mama amevaa trouser.
Njoo njoo hivyo hivyo.
Sasa tutajua kuimba. 207. 207. Somani njema sana. Hii sauti yangu leo ni mbaya sana, lakini tutaijaribu. 207. Somani njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako vinanda vizuri viko majumba tele yako
Atajua. Nimemwona nikafikiri labda jana alipractice. Labda amefundishwa na brother yake, utajuaje? Amfundishwa na ndugu yake.
Utasonga mbele, utabarikiwa, Ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa. Ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa na maono yako yatatimia.
Umeona? Amefundishwa na ndugu yake. Unaona anacheza.
Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa na maono yako yatatimia. Yohana aliona maono pale Patmo, Yoshua na Kalebu walikuwa na maono, Yusufu naye aliona maono kuwa nduguye wote watamwinamia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono, utasonga mbele, utabarikiwa, utabarikiwa, utainuliwa, utainuliwa na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utabarikiwa, utainuliwa, utainuliwa na maono yako yatatimia. Ukitaka kuwa tajiri, kuwa na mipango, chukua hatua, toa fungu la kumi, kuwa na imani na matendo yafuate, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utabarikiwa, utainuliwa, utainuliwa na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utabarikiwa, utainuliwa, utainuliwa na maono yako yatatimia. Ukitaka kuimba, kuwa na maono ya kwanza ni moto wa Roho Mtakatifu, ya pili kuwa na mipango, ya tatu kuwa hatua, ya nne kuwa na imani na utaipata. Ukitaka kuimba, kuwa na maono ya kwanza ni moto wa Roho Mtakatifu, ya pili kuwa na mipango, ya tatu kuwa hatua, ya nne kuwa na imani na utaipata. Ukiwa na maono ya Mungu, utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Na maono ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono, utasonga mbele, utabarikiwa, utabarikiwa, utainuliwa, utainuliwa na maono yako yatatimia. Maono yako, fuata maono yako, fuata
Vunja nguvu za wachawi, vunja vunja nguvu za majini, tawala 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 Baba Yesu. Oh, vunja vunja nguvu za majini, vunja vunja nguvu za wachawi, tawala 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 Baba Yesu. Oh, tawala tawala Masia, tawala tawala Baba Yesu. Oh, tawala tawala Baba yetu, tawala tawala Baba Yesu. Vunja vunja nguvu za majini, vunja vunja nguvu za wachawi, tawala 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 Baba Yesu. Oh, vunja vunja nguvu za majini, vunja vunja nguvu za wachawi, tawala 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 Baba Yesu. Oh, tawala tawala Baba yetu, tawala tawala Baba Yesu. Oh, tawala tawala Yesu wetu, tawala tawala Baba Yesu. Vunja vunja nguvu za wachawi, vunja vunja nguvu za majini, tawala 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 Baba Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Vunja vunja nguvu za wachawi, vunja vunja nguvu za majini, tawala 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 Baba Yesu. Oh, tawala tawala Masia, tawala tawala Baba Yesu. Oh, tawala tawala Mungu wetu, tawala tawala Baba Yesu. Oh, vunja vunja nguvu za wachawi, vunja vunja nguvu za majini, tawala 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 Baba Haleluya. Oh, vunja vunja nguvu za majini, vunja vunja nguvu za wachawi, tawala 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 Baba Yesu. Oh, tawala tawala Masia, tawala tawala Baba Yesu. Oh, vunja vunja nguvu za wachawi, vunja vunja nguvu za majini, tawala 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 Baba. Oh, tawala tawala Mungu wangu, tawala tawala Baba.
Jeshi bila wewe Baba yangu siwezi, haleluya, bila wewe mimi ni siwezi. O mfalume mwema, bila wewe Mesia siwezi, haleluya, bila wewe Baba yangu nisiwezi. Bwana wa majeshi, bila wewe Mesia siwezi, haleluya, bila wewe mimi siwezi. O mfalume mwema, bila wewe Baba yangu siwezi, haleluya, bila wewe mimi siwezi. O Bwana wa majeshi, bila wewe Baba siwezi, haleluya, bila wewe mimi siwezi. O mfalume mwema, bila wewe Mesia siwezi, haleluya, bila wewe Baba yangu siwezi. O Bwana wa majeshi, bila wewe Baba yangu siwezi, haleluya, bila wewe mimi siwezi. O mfalume mwema, bila wewe Baba yangu siwezi, haleluya, bila wewe Masia siwezi. O mfalume mwema, bila wewe Baba yangu siwezi, haleluya, bila wewe mimi siwezi. O mtakatifu mwema, bila wewe Baba yangu siwezi, haleluya, bila wewe mimi siwezi. O mtakatifu mwema, bila wewe Mesia siwezi, haleluya, bila wewe Baba yangu siwezi. O Bwana wa mabwana, bila wewe Mesia siwezi, haleluya, bila wewe mimi siwezi. O mfalume mwema, bila wewe Baba yangu siwezi, haleluya, bila wewe Mesia siwezi. O Bwana wa majeshi, bila wewe Baba yangu siwezi, haleluya, bila wewe mimi siwezi. Nataka tukiwa katika hali hiyo tuingie katika uwepo wa Bwana tuweze kuomba. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunainua Bwana jina lako teule siku ya leo, tukiitisha Bwana nguvu zako na msaada wako, e mfalme wa amani. Tazama Bwana, tumekuja kujidhihirisha nafsi zetu, e Jehova. Tunahitaji Mungu Bwana msaada wako siku ya leo. Mungu kapate kutuondolea Bwana haja za mioyo yetu na Bwana na mahitaji ya kila mmoja wetu mahali hapa, ili kila mmoja Bwana akapate kufunguliwa siku ya leo. Siku ya leo Bwana, yeyote aliyepata nafasi ya kuingia katika nyumba hii asitoke tena jinsi alivyoingia Jehova, bali Baba wetu wa mbinguni, tunaomba Bwana ukapate kuwapumzisha mizigo yao wameileta katika hekalu lako siku ya leo, kwamba mizigo yao basi imewachokesha. Baba, kuwa tayari kuchukua mizigo za watu wako, ukapate kuwafungua siku ya leo, ukapate kuwafungua Jehova, uwahurumie Baba wateule wako. Endelea Bwana kuwafungua siku ya leo, endelea kuwaweka huru Jehova Jire. Kata hizo minyororo za mwovu shetani, vifungo walizofungwa miaka mingi zikakatike, kila roho zilizowekwa juu ya maisha yao zikapate kukatika katika jina la Yesu Kristo.
Aliye hai, Mungu wa neema Baba, tunaalika uwepo wako, nguvu zako na mamlaka yako Bwana ikazidi kutawala. Wacha ibada ya siku ya leo Mungu ikawe ni ibada iliyokubalika na wewe, kwamba mfalme wa amani, jinsi tulivyo mahali hapa, kila mmoja atoke na neema ya kipekee akapate kukuona wewe Mungu ukitenda na kutawala. Hakika Bwana unastahili sifa. Naomba Mungu wa mbinguni ukazidi kutawala. Fungua watu wako siku ya leo, nguvu zako zikatawale hekalu hili, na kila roho zilizotumwa kinyume na ibada ya leo tunazikataa, tunazikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaenda kinyume na kila kazi ya mwovu shetani na kila miinuko aliyoinua kwa ajili ya huduma yako Baba. Tunashika mateka masaa haya tukisambaratisha ufalme wake, kwamba hauna uwezo wala mamlaka. Nguvu ya Yesu ikapate kutawala mahali hapa, uwepo wako ukapate kulijaza kanisa hili, kwamba kila roho zikapate kuhama na watu wako Mungu akapate kufunguliwa. Kila aliyekuja na mizigo Baba akaekwe huru. Yeyote aliyeingia Baba akisumbuka atoke akiwa na furaha mahali hapa, maana amefika kwa mfalme mwenye vyote, ambaye ana nguvu ya kuchukua kila dhambi, ambaye ana nguvu ya kukata minyororo yote. Yesu ana nguvu zote hizo wapendwa, yuko mahali hapa, anaendelea kutufungua, anaendelea kutuhudumia, anaendelea kututawala katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi sasa tunaalika uwepo wako kwamba ibada hii siwe ibada ya kawaida. Tunaomba ukatembee kama hujawahi kutembea tena katikati yetu, tusikie utukufu wako ukishuka. Kila mmoja atoke hapa na ushuhuda wake akiwa amefunguliwa, na kila mmoja atoke akiwa Bwana amebarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Vifungo vyote vilivyofunga watu wako leo iwe mwisho, wakapate kuwekwa huru. Ulisema ulikuja kuwaweka huru waliofungwa. Sasa wakati ni huu Jehova, tembea katikati ya wateule wako, ukichunguza hizo minyororo ukapate kuzikata mara 7 70 kwa uweza na mamlaka. Yesu kashuke na kuzikata hizo minyororo, watu wako wawekwe huru kwa uweza na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wacha Mungu tukakuone mahali hapa Jehova, utakapomsimamisha mtumishi wako Jehova. Hey Yesu, tunaomba ukatawale anga hii, mtumie Bwana kama hujawahi kumtumia tena. Nguvu zako Bwana zikapate kumshukia, mamlaka ya kimbingu yakapate kudhibitika mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Wacha ibada isiwe ya kawaida. Ninaona mbingu imefunguka wapendwa. Siku utafunguliwa leo, utafunguliwa wewe, utawekwa huru, maana ibada hii si ibada ya kawaida, ni ibada imejaa uwepo wa Bwana. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Yesu ameleta uvivio kwetu siku ya leo, tukaekwe huru katika jina la Yesu. O Yesu, katawale. Wacha mtumishi wako atakapoenda kusimama, Baba wa mbinguni ukadhibitike Jehova, ardhi na mbingu zikashuhudie kwamba wewe ni mshindi, wewe ndiwe Jehova, wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe unayetawala katika jina la Yesu. Tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu na ulijiahidi ya kwamba utatembea katikati yetu. Sasa tembea Bwana, tukuone, tuongoze Baba, tukuone, tufungulie hiyo milango katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana tukiamini uko pamoja nasi. Sasa e Jehova, chukua usukani wako. Mahali tumefika tunasema ni Ebeneza. Ewe Mungu, chukua usukani wako. Hiyo sio programu zote, chukua usukani wako. Kuanzia sasa uanze kutawala, uwepo wako ukatembee kama hujawahi kutembea tena. Mahali hapa tukuone Jehova mwenyewe ukifungua watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba tukiamini kwamba umependezwa nasi, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini. Amen.